Leo ni tarehe 12 siku ya Alhamis mwezi wa 9 mwaka 2019. Karibu kunako Dar24 magazeti cha magazeti kwa siku ya leo, na mfumo bora na sahihi kabisa kuweza kufanya miamala yako ya kifedha ni mfumo wa M-Lipa, mfumo ambao umeunganishwa na huduma za kutuma pamoja na kupokea pesa katika mitandao yote ya simu nchini Tanzania. Unaweza ukatafuta kupitia tovuti yao ya www.mlipa.co.tz, lakini kunako Instagram wanapatikana @mlipa_tz. Na gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, pia vile vile na gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu lipo hapa, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania lipo pia, na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Uhuru kweli daima, pamoja na gazeti la Jamvi la Habari. Na tuanze Dar24 magazeti kwa kuangazia kunako gazeti la Mwananchi. Taarifa anasema Nape, Januari na Ngeleja watajwa siasa za 2020 ni kutokana na kitendo cha wabunge hao kuomba msamaha kwa rais. Taarifa ipo katika ukurasa wa 4. Ruwaichi atabasamu, profesa uchambua ugonjwa uliomlaza. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Habari picha katika gazeti la Mwananchi ikiwaonyesha wanafunzi wa shule ya msingi Meru wakiwa darasani kabla ya kuanza kufanya mitihani ya kuhitimu elimu ya msingi katika jiji la Arusha hapo jana. Habari ipo katika gazeti la Mwananchi. Taarifa nyingine inasema Aga Khan yatoa gari la wagonjwa kwa anayepumulia mashine ATSL kumpeleka India. Habari ipo katika ukurasa 3. Nikwambie tu katika kipindi cha mkasa ambacho tumekirusha kupitia Dar24 kimesababisha watu wengi kupata kufahamu juu ya mgonjwa huyu, na hapa anaonekana katika picha yake ambaye tulishamtembelea na taarifa zetu zilizaa matunda, wadau wengi wakamfikia na misaada inaendelea kumfikia, na Mungu amsaidie aweze kupata afueni na nafuu na kupona kabisa katika tatizo la kiafya linalomsumbua. Taarifa hiyo utapata katika ukurasa wa 3 kuhusiana na mgonjwa huyu. Shahidi asema hamjui aliyempiga risasi Akwilina. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Lakini taarifa nyingine inasema bosi Tira ataka kufikisha bima kwa wenye kipato cha chini. Habari ipo katika ukurasa wa 13. Aliyewashtaki vigogo polisi akamatwa na ashtakiwa kwa makosa 15. Habari ipo katika ukurasa 3 gazeti la Mwananchi. Niachana na gazeti la Mwananchi, nishike gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Taarifa inasema vitambulisho 8 uchaguzi wa mitaa, zimo mpaka leseni za udereva, kadi za bima ya afya, pasi za kusafiria, wapinzani watoa neno. Mwendelezo upo katika ukurasa wa 2. Na daktari bingwa ataja ugonjwa unaomkabili Askofu Ruwaichi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mbele, lakini mwendelezo wake upo katika ukurasa wa 2. Wanawake 4 mwanaume wafungwa jela kwa ukahaba. Habari ipo katika ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe. Mali za Dangote hatarini kunadiwa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 mtazamaji. Lakini pia ziara ya JPM kituoni, neema kwa askari ikoje? Shika Nipashe ukurasa wa 2 utapata kujua undani wa taarifa hii. Simulizi mwanasiasa alivyokatwa mapanga, habari ipo katika ukurasa wa 4. Miradi 88 isiyotoa maji kukarabatiwa, taarifa hii utaipata katika ukurasa wa 7 gazeti la Nipashe. Lakini habari picha katika gazeti la Nipashe ikimwonyesha mbunge wa Bumbuli January Makamba akiteta jambo na mbunge wa Mtama Nape Nnauye katika viwanja vya bunge jijini Dodoma hapo jana. Na kwa upande wa michezo, taarifa inasema Yanga yasema tutaivaa Zesco kivingine. Habari ipo katika ukurasa wa 32 gazeti la Nipashe. Nishike gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu na taarifa iliyopewa kipaumbele inasema msamaha wa Nape wenzake wachambuliwa, wasomi watoa ushauri kwa mzee Makamba na Kinana. Habari ipo katika ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania. Daktari aeleza undani ugonjwa unaomsumbua Askofu Ruwaichi. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Kifo cha Akwilina chaibuka kesi ya kina Mbowe. Habari ipo katika ukurasa wa 3 gazeti la Mtanzania. Mwili wa Mugabe warejeshwa Zimbabwe kutoka Singapore. Habari ipo katika ukurasa wa 19 mtazamaji wa Dar24. Mwandishi kizimbani akidaiwa kuandika habari za uongo. Habari ipo katika ukurasa wa 9 gazeti la Mtanzania. Na habari picha hapa ikionyesha wanafunzi wa darasa la 7 wa shule ya msingi Nyumba Tatu mkoani Iringa wakijadiliana jambo jana baada ya kumaliza mtihani wa taifa wa kuhitimu elimu ya msingi unaomalizika leo. Mungu awajalie wadogo zetu wafanye vyema kunako mitihani yao. Kwa upande wa michezo, Zahera asema najua nitakavyoimaliza Zesco. Habari ipo katika ukurasa 24 gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu. Nashika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu ukurasa mbele, habari inasema wanatafutwa hawa CCM.
Nape abeba siri nzito za JPM na siasa za kuomba radhi za wagawa vigogo. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Lakini habari picha hapa inaonekana Bernard Membe, mzee Makamba, mzee Kinana. Na taarifa nyingine inasema wezi waiba chakula cha watahiniwa darasa la 7. Watu wamepita na chakula cha watahiniwa darasa la 7. Habari ipo katika ukurasa wa 5 na habari picha hapa kuna gunia la mchele. Taarifa nyingine inasema shahidi adai hamjui aliyemuua Aquilina. Habari ipo katika ukurasa wa 3 gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Majaliwa afanya uamuzi mgumu kunusuru ushirika. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Siku 420 za Mkwasa kukosa mrithi Yanga zafika ukomo. Habari ipo katika ukurasa 20 gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Nishike gazeti la Habari Leo, guji la habari Tanzania. Taarifa nasema marais watu mashuhuri zaidi ya 100 kumzika Mugabe. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Wadaiwa sugu bodi ya mikopo kuanikwa. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Wasimamizi uchaguzi serikali za mitaa watajwa. Taarifa hii utaipata katika ukurasa wa 4. Mradi umwagiliaji kuanzishwa bonde la mto Rufiji, mwendelezo upo katika ukurasa wa 8. Jopo maalum la mhudumia Askofu Ruwa'ichi. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Habari picha katika gazeti la Habari Leo ikionyesha wanafunzi wa shule ya msingi Sandali iliyopo manispaa Temeke, Dar es Salaam wakishangilia baada ya kumaliza kufanya mtihani wa kuhitimu darasa la 7 siku ya kwanza jana. Darasa la 7 wanatarajia kumaliza mitihani hiyo leo nchi nzima. Mungu awabariki wadogo zetu. Nishike gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Taarifa inasema Lissu na Zitto Kabwe wategua kitendawili, ni kuhusu walichoteta Ubelgiji, wagusia ushirikiano wao kisiasa. CCM yawaumiza kichwa uchaguzi mkuu mwaka 2020 na Magufuli apongezwa kumsamehe Nape. Habari ipo katika ukurasa wa 4 katika gazeti la Majira. Lakini ukipita katika YouTube channel yetu utaona makala kuhusiana na msamaha wa Rais Magufuli kwa Nape Nnauye ambapo ilipanda hapo jana. Taarifa nyingine inasema kifo cha Aquilina chatajwa kesi vigogo Chadema. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Habari picha katika ukurasa wa mbele gazeti la Majira hapa ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli akiwa na madaktari wa hospitali ya taifa Muhimbili pamoja na taasisi ya mifupa Muhimbili yani MOI wakimwombea sala askofu mkuu wa jimbo Katoliki Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi ambaye anapatiwa matibabu katika taasisi hiyo ya MOI mara baada ya kufanyiwa upasuaji wa kichwa juzi. Na habari yake inasema afya ya Askofu Ruwa'ichi yazidi kuimarika MOI. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Mwenyekiti CCM Mara abainisha kuna mambo Mungu amempa rais. Mwendelezo wa taarifa hii ipo katika ukurasa wa 2. Wanaomaliza mafunzo JKT watakiwa kuchangamkia fursa. Taarifa inaendelea katika ukurasa wa 8. Rais Shein asema serikali ina wajibu wa kutunza na kusimamia afya. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Dr. Omar Nundu afariki. Taarifa ipo katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Nishike gazeti la Uhuru kweli daima, taarifa anasema afande asimulia dakika 10 kupaishwa cheo na Magufuli ni kama ndoto. Afande Beatrice anasema siku hiyo yeye na mkuu wake mmojawapo alikuwa kazini kwenye kituo cha polisi Selander Upanga jijini Dar es Salaam. Mara majira ya saa 11 kamili jioni wakapata ugeni wa ghafla wa Rais Dr. Magufuli. Kilichofuata ni tukio analosema hatolisahau maishani kwake ni lile la kupandishwa cheo kwa kauli ya rais na amiri jeshi mkuu Dr. Magufuli. Mwendelezo wa taarifa hii upo katika ukurasa wa 2. Habari picha hapa ikionyesha Rais Dr. Magufuli alipofanya ziara ya kushtukiza katika kituo cha polisi Selander juzi, na kushoto ni Afande Beatrice. Uvumilivu apata cheo alichokusubiria kwa miaka 7. Habari ipo katika ukurasa wa 2, yani habari hii nzima. Lakini undani kifo cha Omar Nundu utaipata taarifa hii katika ukurasa wa 2, ambapo kwa uchache nasema aliyekuwa waziri wa miundombinu wakati wa serikali ya awamu ya 4 Omar Nundu amefariki dunia, huku taarifa zaidi kuhusiana na kifo chake zikiwa zikielezwa katika ukurasa wa 2. Lakini CCM yakabidhi mabati 500 wilaya Kibaha, wasimamizi uchaguzi serikali za mitaa kula kiapo leo. Taarifa hizi zipo katika ukurasa wa 5 zote. Askofu Ruwa'ichi kusimamia afya na madaktari 7. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Michezo, Stars Yanga Umakini mtihani mzito taifa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 24. Ronaldo safi, taarifa hii mwendelezo wake upo katika ukurasa wa 22. Nitamatishe Dar24 magazeti kwa kusoma gazeti la Jamvi la Habari. Uchaguzi serikali za mitaa, Jafo akata mzizi wa fitina, atangaza wasimamizi uchaguzi serikali za mitaa. Wakurugenzi wa halmashauri miji waondolewa kusimamia uchaguzi huo, asema serikali imezingatia maoni ya wadau. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Omar Nundu mwenyekiti wa bodi ya Airtel afariki dunia. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Uganda yaidhinisha baraza la Kiswahili lipoje? Shika gazeti la Jamvi la Habari, ingia katika ukurasa wa 5 utapata mwendelezo wa taarifa hii. Ni ukomavu wa kisiasa kuomba kutoa msamaha, asema Dr. Bana. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Ni mwaka mmoja wa mafanikio DAWASA. Taarifa ipo katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. Niliyokusomea magazeti kwa siku leo, mimi naitwa Dau Kasomba, na mfumo bora na sahihi kabisa wa kuweza kufanya miamala yako ya kifedha ni mfumo wa M-Lipa, mfumo ambao umeunganisha na huduma za kutuma pamoja na kupokea pesa katika mitandao yote ya simu nchini Tanzania. Unaweza ukatafuta kupitia tovuti yao ya www.mlipa.co.tz, lakini kama unatumia Instagram hawajakuacha, ingia katika Instagram pale, andika mlipa_tz na utawapata. Hii ni Dar24, usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @Dar24 News.